Naitwa Zabloni Segere, kwa wale wageni, ndiye diwani wa kata ya Kisumwa. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametubariki hadi tumeweza kuiona hii siku ya leo, na tayari leo tupo sote na tumeweza kushiriki kwenye hii harambee. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba tumefanikiwa kwenye hii harambee na tumefanya jambo zuri hadi hatua hii ambayo tumefikia. Lakini pia shukrani zangu za pekee ziende kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na familia yake, kwa sababu eneo hili ambalo tuko hapa ni familia yake pamoja na yeye wameshiriki kutupatia bure hata bila malipo. Kwa hiyo Mungu ambariki sana na endelee kumbariki, kwa kweli lazima tumpongeze. Lakini pia shukrani za pekee pia ziende kwa serikali ya kijiji kwa namna ambayo wametupatia kibali kuhakikisha kwamba tunafanya harambee siku ya leo, lakini pia sambamba na kamati ya harambee kwa kupambana na kuhakikisha kwamba michango hii pamoja na harambee hii inafanikishwa. Kipekee ni washukuru sana. Kuna wakati fulani nilikuwa nawahurumia kwa namna ambavyo mlikuwa mnazunguka, na pamoja na kwamba mnasema nimetoa maarifa ya kuandaa harambee, lakini kuna mahala mlikuwa mnafika mnanishinda kwa kweli, kwa sababu mlibuni na mkaanzisha harambee kila kitongoji, na zile harambee nyie mlikuwa mnazianzisha, mkifika mnaanza kutoa hela. Kwa hiyo naamini mmetumia fedha zenu nyingi sana. Mungu awabariki na wazidishie pale mlipotoa. Lakini pia shukrani za pekee ziwaendee wananchi wote kwa kukubali kuchanga, lakini pia kushiriki kwenye hii harambee. Kipekee ni washukuru kwa sababu mmeshiriki wengi sana hapa, kwa sababu sikutegemea kama mnaweza mkashiriki wengi, kwa sababu kijiji cha Marasibora ni kijiji ambacho kimekuwa kikisemwa mara kwa mara kwamba kiko nyuma kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Lakini niwashukuru sana, Mungu awabariki na mjipongeze siku ya leo.
Makofi kwenu tafadhali.
Sambamba na hilo, niwashukuru wana Marasibora kwa sababu tulikuwa na mchango wa kata kwa ajili ya kujenga ofisi ya kata na tayari mmeshaanza kuchanga, mmewasilisha tripu 7 za mchanga. Mungu awabariki sana, na vitongoji Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani za pekee pia ziwaendee vitongoji vyote ambavyo vimeshiriki kwenye harambee. Mimi mmenishangaza kwa kweli, na kwa leo mmetia fora kwa vitongoji wote kata nzima ya Kisumwa. Mungu awabariki.
Makofi kwenu tafadhali.
Ndugu zangu, ndugu wageni wangu, marafiki zangu, wageni rasmi wote mlioko mezani leo, niwaambie jamani, wote walioko mbele hapo ni wageni rasmi leo. Mungu awabariki sana na Mungu atubariki. Wageni karibuni sana na Mungu awabariki. Yupo mbunge wetu mstaafu Lameck Airo. Kipekee mimi niwaambie, sikumpa kadi, lakini nilimtumia message nikamwambia, mwenyekiti, nimekuwa rafiki yako muda mrefu, naomba tu nipe company. Lakini pia yupo mjumbe wa kamati ya siasa ambaye ndugu yangu Mamba ni diwani pia mstaafu, pia ameshiriki kushiriki nasi ya kupitia gurupu la Rorya Imara. Lipo gurupu maalum ambalo huwa tunachangiana michango, wakifika watasema mambo. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu Machila, simama wakuone, na nani yule wa Chadema, rafiki yangu yule ameshakimbia. Simama bana. Kiongozi wako anaposimama unatakiwa usimame. Tena ukimbia umwambie nipo. Asante sana Kabwa na Machila. Nikushukuru sana. Huo ni kiongozi wa mkoa wa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni rafiki yangu. Uone namna ambavyo tunashiriki kwenye shughuli za maendeleo. Alikuwa haijui Marasibora, lakini leo amejua Marasibora. Mungu abarikiwe sana. Lakini sambamba na hilo, tunaye mheshimiwa diwani wa kata ya Nyantorogo pia amekuwa pamoja nasi, yuko hapa, naomba simame pia wapungie mkono. Lakini pia yupo ndugu yangu mwakilishi wa Kagwa, nadhani mnamfahamu, anaitwa Rogo, naomba usimame pia wapungie mkono. Lakini sambamba na hilo, tupo na mheshimiwa diwani wa viti maalum, na nimuombe pia aweze kujongea hapa, aweze tuanze kutoa haraka kwa sababu ya muda, ili wageni wetu tuliowalika waweze kushiriki kwenye hii harambee. Mheshimiwa diwani, karibu ili tuweze kuchangia chochote tulicho nacho sisi hapa, alafu sasa na wageni wetu na marafiki zetu ambao tumewalika, ili na sisi waone namna gani tumefikia. Lakini kabla mheshimiwa diwani hajazungumza, hajatoa chochote, waheshimiwa wageni rasmi, naomba nilete kwenu hesabu ya wananchi hawa. Wananchi hawa wamejinyima, wamepambana kuuza mihogo, kupambana kwa namna yote. Wamepata kabla diwani hajatoa na marafiki zake, wamepata shilingi 7,371,900.
Bora safi.
Ndugu zangu, tupige vigelegele popote tulipo. Hawa mkono.
Sawa.
Kwa sababu tumepambana kwa namna tulivyoweza, lakini tukaona kwamba tuhakikishe kwamba sekondari yetu iweze kukamilika.
Ndio.
Hatuwezi kuikamilisha bila kutoa pesa.
Marasibora oye! Untiere? Umit? Uchiek? Ah, erokamano ahinya. Ndugu zangu wana Marasibora, mimi nilikuwa nisije hapa, nilikuwa naenda zangu kijijini, nimempa rafiki yangu jirani yangu hapa lifti, lakini harambee nilikuwa na habari nayo tayari. Tulikuwa tumesha kuwateua vijana wetu wa kutuwakilisha, ndugu Meshak, ndugu yangu wa Chadema yule kwa pale alimtaja kama mjumbe wa kamati kuu CCM na mjumbe wa kamati kuu Chadema. Hao ndio wawakilishi wetu. Kwa mimi nilikuwa napita zangu tu, alafu nije nipate taarifa tumepata kiasi gani jioni. Niwashukuruni sana ndugu zangu Marasibora. Kwa kweli mimi nikiwa kwenye jimbo hili, nikiwa mtawala kwenye jimbo hili, kati ya kijiji uliokuwa nasema vibaya hawajishughulishi na mambo ya maendeleo ni nyie. Uongo kweli? Lakini leo mmetia fora. Mjipigie makofi. Nasema hivyo kwa sababu wakati tunashirikiana kujenga shule ya sekondari Kuibuse, mlisema sana, mkasema sana tunajenga sekondari ya Kukona, mlisema sana. Kusema sasa kijiji ambacho Nyakiziba, afikiri hiki kijiji nimezaa vijiji vingine hivyo, si au nasema uongo? Vijiji vile vimetokea hapa. Sasa kama nyie kijiji mama mnakuwa hamna sekondari, ilikuwa ni jambo la aibu. Hasa hasa walikuwa wanasema ndugu zangu wale wanaoongea lugha ya Raila Amolo Odinga kule kwamba ndio wazembe, lakini leo naona, nafikiri mmeshajionea aibu, si ndio? Kwamba nyie mmebaki wenyewe, watoto wenu wanakwenda mbali, wengine watoto wao. Ukiangalia sasa hivi watoto wa Kukona pale, hata mtoto wa kike aliyekuwa anaolewa labda ng'ombe wawili, sasa hivi hawezi kuolewa ng'ombe wawili, atakuwa anaolewa ng'ombe zaidi ya 10 kwa sababu mwili wako ni nyororo, hatembei sana. Unajua ng'ombe anayetembea sana bei yake ni ndogo. Kwa mtoto wa kike anatunzwa, au sio? Mtoto wa kike anafanya nini? Haya, sasa watoto wetu hawa wanafikiri mwakani tukiwatunza hapa bei zao zitafanya nini? Zitapanda thamani. Mimi ndugu yangu, darasa moja nitakuwekea madawati. Yaani kikamilika tu, huyu ndio bwana madawati. Wewe kachukue kwake, ataleta bili. Huyu hamkufanya kosa kumchagua diwani. Hata tukirudi tena mwaka 2025 kumnadi huyu, tunajua atambeba Rais Samia, tunamjua atambeba mbunge, tunajua huyu atakuja kubeba wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Ni ng'ombe anayeuzika jamaa dongo. Ani luongane lame kokambo thuol thuol onge ang'o onge nungone. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe rafiki yangu, ni kijana yangu wa kisiasa hapa Kisumwa, vijana wangu mimi nikiwa kamanda wa vijana wa wilaya nilikuwa nafanya kazi na huyu kwenye kata hii, nilikuwa nafanya kazi na Chale Nyamaso. Chale Nyamaso, nunge Chale Nyamaso. Basi nao ndio vijana wangu kata hii tulikuwa tunapambana nao. Mama akiwa nyuma yao sasa anakuja na wapanga, tunapiga hivi bomu na CCM ina minu ngapi? 59 mpaka sasa umeshatumia kama tatu tu, 56 bado zipo. Yaani sema bomu hayo yametunzwa. CCM oye. Lakini huyu ndugu yetu tuko pamoja sisi jamani, Chadema na CCM kwa sasa hatuna ugomvi kabisa. Mama alishatuunganisha kabisa. Mama Samia alishatunga kwenye vilio, tunashirikiana pamoja kila sehemu kwenye shughuli za maendeleo. Zamani tulikuwa tushirikiana, lakini kwenye grupu yetu ambao sasa hivi mtasikia wanavyoongea, unaweza kusema CCM wako nusu na Chadema wako nusu, mwenye bati moja, mwenye nusu bati, mwenye robo bati, hatimaye zimefika sijui bando ngapi, watakuja kusema wao. Ndugu yangu, rafiki yangu, kwa leo ni kuache na kidogo milioni 1 iwekwe kwenye grupu ya wananchi, ile milioni 7 yani na kitu ile, na waunga mkono kwa milioni 1. Asanteni sana.
Kwa
Hongereni sana, kazi ni nzuri. Mimi ni diwani wa Nyathorogo. Kama mjui Nyathorogo ni Koak, Umuga, Nyasoko na Koak Dudu pale, ndio mimi niko pale. Sasa Segere ni rafiki yangu sana kweli. Ratiba ilikuwa ngumu kidogo, pamoja kwamba kuna mambo mengi tumekuwa tukisaidiana, lakini nilisema kwamba piga huwa nitafika na mimi mara si bora leo. Mheshimiwa diwani, mimi nakusupport kwa shilingi 80,000.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, na Mungu akubariki.
Naundwa, hatukulala. Na washukuru sana wenye viti wa vitongoji walitupokea, tumefanya kazi nao bega kwa bega kusababisha hela hizi zinazohesabiwa kutoka leo. Hatukulala mpaka sasa hivi mnavyotuona. Kama watu 10 wa harambee tulikusanya 462,000, lakini matumizi yamefanyika. Yaani watu 10 wamekusanya shilingi 400,000 na mambo mengine yameenda kwenye matumizi. Tunatoa shilingi 110,000 na 10,000
120,000.
Tulitaka sasa eti tuki
Koma wana dharura ya msiba. Kwa hiyo mheshimiwa diwani wa kata ya Rorya alitamani kushiriki lakini ana msiba. Amenituma salamu zake nyingi niwape, yuko pamoja na nyinyi katika shughuli za maendeleo. Pamoja na msiba mama yake, lakini alitamani kushiriki na rafiki yake kipenzi ambaye wanashirikiana katika mambo mengi ila hakuweza. Kwa niaba yake nawakilisha shilingi 100,000 aliyonituma. Lakini pia kuna mheshimiwa diwani wa kata ya Mkoma, na yeye pia amepatwa na msiba, hakuweza kufika, na yeye ameniwakilisha hapa, nimwakilishe shilingi 100,000 na ameahidi shilingi 50,000 ataituma kwa mheshimiwa diwani, itafika ili atimize lengo la shilingi 150,000. Sina mengi, niwashukuru. Kwa hiyo nakabidhi 200,000. Asanteni.